Usajili ambao Yanga anaonekana kufanya, lakini pia jamaa amedokezea kwamba mnataka muifanyie surprise nyingine tena Simba. Amekuwa akihusishwa Clatous Chama. Una kipi cha kuzungumza kwenye haya?
Kwanza mimi nimshukuru Mungu katika mimi sijazungumzia kuhusu mchezaji yoyote wa upande wa kushoto. Sijazungumzia kitu kama hicho. Then mimi napenda kuizungumzia timu yangu. Timu yangu ya Yanga. Ushanifahamu eh? Mimi napata mashaka na TFF ya sasa hivi pamoja na kamati zake kwa kitu kimoja. Ushanifahamu eh? Morrison kasajiliwa Yanga, ushanifahamu eh? Akaingia katika mikataba ya Yanga. Aliyemsainisha Yanga na kwenda kumuidhinisha kwamba yuko halali ni nani? Ni kamati za nini? Kamati za TFF, sio? Anayehusika na TFF ni nani? Huwezi kuniambia leo Hans Poppe na Magoli wale wamehusika. Si unaelewa? Wao direct wamehusika katika sakata la kumsajili nani? Morrison. Hans Poppe pamoja na nani? Na Magoli. Alafu leo huyu Hans Poppe anakuja kuwa ndo mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya TFF ndani kwenye usuluhishi. Kuna nini kinachoendelea hapo? Ina maana kuna siri ambazo zinapinyuka ndani mule zinatoka, bwana huyu hivi na hivi, huyu na hivi na hivi, nendeni mkamsajili. Kwa mimi kwanza nina mashaka na TFF pamoja na wizara zake zote. Kwa mimi nilikuwa na
Unaamini maamuzi yanaweza akawa sio mazuri kwa Yanga haya ya Bernard Morrison?
100% naamini kitu kama hicho. Kwa sababu nina mashaka na management zao zote. Hata kama anaongoza kile kiti kwamba ni upande wa Yanga inasemekana hivyo, sio? Lakini wanaomzunguka Hans Poppe sisi tunamjua, tunajuana naye, tunakaa mitaani, tunafahamiana naye, ushanifahamu? Vitu anavyofanya tunavijua. Yeye ndo kamsajili Morrison, yeye akiwa na Magoli. Alafu yeye ndo yupo katika kamati hiyo ya usuluhishi. Nini kinachoendelea hapo? Morrison kasajiliwa kaingia Yanga. Mkataba wake umesainiwa umekwenda TFF. Aliyemuidhinisha Morrison kucheza TFF ni nani? Kucheza Yanga ni nani? Si TFF au sio? Iweje Simba wapate nguvu ya kwenda kumsajili Morrison? Ina maana kuna vitu wamepenyezewa na nani? Na watu wa TFF ambao wako ndani katika katiba ya nini? Katika management za nini? Za TFF. Kwa mimi nina mashaka na TFF pamoja na management zao zote. Nina mashaka nao kwa asilimia kubwa. Wao ndio wamehusika na sakata la Morrison. Na mimi vile vile namuomba waziri wa michezo ajaribu kuliingilia hili swala. Kwa sababu kama wana katika mambo yao mbalimbali sisi tunashiriki, naomba waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuhusu jambo hili, naomba uliingilie kati. Mpira unachezewa kama vile mnavyofanya kupindua pindua watu katika mambo mbalimbali, waingie watu wengine. Umeshanifahamu? Futa watu wote. Mbona sehemu zingine mheshimiwa anapindua watu, wanaona anapindua watu, wanatakiwa wapate la. Leo hapa watu wameacha kufanya kazi zao, watu wamejazana tangu jana, watu wamejazana. Tumekuja hapa kufanya kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya mtu mmoja, vitu vinaeleweka. Ushanifahamu? Kama ni haki ya mtu apewe. Sisi tunajua ni mchezaji wetu. Jambo moja, Morrison sawa, alikuwa labda tuseme ana mkataba wa miezi 6. Simba alituma barua ya kuomba kwamba tuna mazungumzo na mchezaji wenu. Akiwa ndani ya miezi 6 anaruhusiwa klabu inayomtaka ipeleke nini? Ipeleke maombi, wajibiwe wasijibiwe, pote ya pote. Lakini tumetoa nini? Simba alitoa barua kwamba sisi tunazungumza na Morrison. Hatua ya kwanza inaanzia hapo. Ushanifahamu? Mengine tutakuja kujadili. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo. Mimi nina mashaka na TFF. Mheshimiwa Mwakyembe, waziri wa michezo mwenye dhamana, jambo hili tunaomba uliingilie kati wewe kama mheshimiwa.
Ni maneno ya mdau hapa ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na sakata la Bernard Morrison. Tusubiri muda utaongea. Zega Lilali mzee wa vigelegele amesema hapa. Tutaona kama Morrison atakuwa ni mali ya Yanga ama ni mali ya Simba, itafahamika.
Subscribe Mwananchi Digital.